Lazima unapokuja kwake Yesu ujitie nira yake. Hii maana yake nini? Kujitia nira yake ni kujifungamanisha pamoja naye, kujifungamanisha pamoja naye. Na nira ya Yesu Kristo inahusiana na nini? Inahusiana na utawala wake na uongozi wake. Utawala au uongozi wake katika maisha yetu. Na Yesu akiwa mtawala katikati yetu, tukimpa nafasi akatuongoza maisha yetu, oh, tutakuwa na maisha yenye kuwekwa huru na kupewa nguvu mpya, sawasawa na Isaya 40 mstari wa 30 mpaka 31. Tukimruhusu Yesu atawale maisha yetu. Nimesema ile nira ya Kristo humaanisha utawala au uongozi wake katika maisha yetu, maisha ya kuwekwa huru, maisha ya kupokea nguvu mpya, sawasawa na Isaya 40 mstari wa 30 mpaka 31. Lakini pia jambo lingine muhimu tunatakiwa tujifunze kwake. Yesu anapokuwa Bwana na Mwokozi wetu, sisi tunatakiwa tuwe chini yake na tukubali kuwa wanafunzi wake. Tukubali atufundishe, na kila anachotufundisha tukubali kukifanyia kazi na kukitekeleza sawasawa na maagizo au fundisho la mwalimu. Yesu ni mwalimu awezaye kukufundisha njia ikupasayo kuiendea. Yesu ni mwalimu mzuri awezaye kukufundisha maisha sahihi ya wewe kuwa salama kutoka kwenye maradhi ya kiroho, maradhi ya kihisia na maradhi ya kimwili. Uwezo huo uko mikononi mwake, maadamu tu utafika mahala utakubali uongozi wake, utakubali utawala wake, utakubali kutawaliwa na yeye, utakubali kuongozwa na yeye, utakubali kujishikamanisha na yeye, kujiambatanisha na yeye, kujiungamanisha na yeye. Inawezekana. Biblia inasema kwake hakuna jambo lisilowezekana. Hata mchana huu inawezekana. Na mimi kwa kuwa Roho Mtakatifu ameniandaa kwa ajili yako, ukiamini na usipoweka kipingamizi chochote moyoni mwako katika haya, kuna kitu ambacho Mungu atakwenda kukifanya. Tujifunze kwake. Na anaposema tujifunze kwake, Yesu anapokuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tukubali kuwa chini yake, tukubali kuwa wanafunzi wake. Mwanafunzi ni mtu ambaye hutamani kusikiliza na kujifunza kutoka kwa mwalimu wake. Hiyo ndio kanuni ya mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa pale nyuma? Hebu punga mkono wako kama unanielewa. Kanuni ya mwanafunzi ili afanye vizuri, ili afaulu vizuri, ili awe na mwelekeo mzuri, ni lazima atamani kusikiliza na kujifunza kutoka kwa mwalimu wake, ili tuwe Wakristo wazuri, ili tuwe Wakristo waendao mbinguni, ili tuwe Wakristo ambao hawatabaki duniani wakati parapanda inalia na wakati Yesu anarudi kulichukua kanisa. Lazima tukubali kukaa chini ya miguu ya Mwalimu Yesu Kristo, tujifunze kwake, na kila anachotufundisha tuchukue hatua ya kiutendaji. Na anasema Mkikaa ndani yangu na mkiyashika yale ninayowaelekeza, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Na mkishakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mkakubali kuwa wanafunzi wangu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Haleluya. Sikiliza. Yesu aliumizwa na kuteswa katika hali ya ubinadamu wake, na hili lilianzia katika bustani ya Edeni, ili mimi na wewe tuwe salama, ili mimi na wewe tukimwangalia yeye tuwe na uzima, tuwe na ushindi, tupokee mema kutoka kwa Baba yetu mbinguni, tusipokee haki za wana wa Mungu. Mwana na haki zake katikati ya ile familia ya uzao wa baba na mama, ana haki zake. Sasa wewe kama mwana wa Mungu una haki zako mbele za Mungu, lakini unaweza ukashindwa kuzitambua haki zako, na shetani akaendelea kukunyanyasa, shetani akaendelea kukupiga, shetani akaendelea kukutawala, shetani akaendelea kukuendesha kama gari bovu, kwa sababu ya kushindwa kuzitambua haki za uwana wako mbele za Mungu. Hiyo nayo ni tatizo. Sikiliza, Yesu anasema kama vile Musa alivyomwinua nyoka jangwani, wakati wale watu wanateswa, wanang'atwa na wale nyoka wa moto, Mungu akamwambia Musa, wakati wanalia, wakati wanahangaika, wakati wanahama, sikilize, Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba na mwinue juu, na kila atakayekuwa anang'atwa na hawa nyoka wa moto, akikaza macho yake kumwangalia nyoka wa shaba, atapona, atakuwa salama, atakuwa na uzima. Lakini kama atawaangalia hawa nyoka wanaong'ata hapa, atakufa hapo hapo. Anasema vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa juu, ili kila atakayemtazama awe na uzima ndani yake. Yesu ameinuliwa juu ili mimi na wewe tuwe na uzima. Yesu ameinuliwa msalabani ili mimi na wewe tupokee uzima na uponyaji katika maradhi ya kiroho, maradhi ya kihisia na